Kumekuwa na stori nyingi sana kwa dada zetu ambazo zinahusisha pia uvaaji wa vigodoro, nafahamu zile. Sasa imefikia sehemu hata wale ambao wanamiliki shepu zao G imekuwa kama ni majanga, yaani mtu amekaa na shepu yake imekubali, lakini bado anaonekana kama maybe ameboost na kigodoro hivi, na imewakosti sana hawa masuperstar kutokea hapa Tanzania. Yaani kwa Tanzania nimeona kama imekuwa ni big deal sana kwa dada kuambiwa utakuwa umeweka kigodoro, unajua zile. Na inaonekana pia wasanii wengi wa kike wanapenda sana kuwa na hii mishepu, unajua kuwa na kishundu fulani kinarudi nyuma. Hii inaongeza pia thamani ya mwanamke nafikiri kwenye mziki. So kuna nyimbo nyingi zimekuwa zinaimba, kama msanii kuna muda inabidi uonyeshe pia maungo yako yanachezaje. Sasa ukiwa umekosa hivi vitu inakuwa tatizo kidogo. Nafikiri hii tumekutana nao mara nyingi sana, wale ambao tumekuwa karibu na mitandao ya kijamii tunajionea ambavyo wasanii wengi wamekuwa wanahusishwa na namna za kuweka vijigodoro kwenye miili yao, au kama sio kigodoro basi unakuwa umeboost kalio, unajua zile lazima uwe umedunga sindano na nini. Lakini kuna watu wana vitu vyao bwana, kuna watu wana shepu zao, so tusiwaingize huko kwa sababu shepu ni za kwao na mbarikiwa na Mwenyezi Mungu. Afu tusifananishe sana zile picha za zamani na sasa hivi, kwa sababu mtu anavyokuwa kuna viungo mwilini vinabadilika. Watu kama kina Mobeto, Hamisa ambao tayari wamejifungua na age pia zimeendaenda tangu wajifungue, mili huwa inabadilika. Hii pia tukubaliane nayo. Sababu za kulazimisha ama kuforce kwamba wana boost ama vigodoro na nini, inabidi tuwapumzishe pia, tukubaliane na yote. Ili swala la wao kuweka vigodoro, anayefahamu ni yule mwanaume ambaye alikuwa ana date naye sana, ndo anaelewa kwamba huyu bwana kigodoro au shape lake. Lakini swala pia la kudunga sindano hilo linakuwa gumu sana. Hata wewe una date naye unaweza usijue hapa sindano au la kuzaliwa nalo. So kina dada kama imekuwa inawapa stress sana kuambiwa umeweka kigodoro ama umeboost, wakati akifikiria amezaliwa hivi na anaendelea kutingisha dunia kupitia pia shape yake nzuri ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hamisa Mobeto sasa hivi ameamua kuachana ukweli, ndugu zangu. Hii sasa imekuwa ngumu kumeza, lakini inabidi muishi nayo tu. Kuna wale ndugu zetu wenye roho za kwa nini hapa, inabidi tukubaliane na yote. Tunafikiri bidada amechoshwa na maneno ya kuambiwa umeboost, unajua zile. Juzi kati, moja kati ya kitu ambacho nakikumbuka vizuri, Hamisa alishambuliwa pia na washikaji fulani fulani hivi, sitowataja, lakini kuambiwa kwamba hata rangi yake bwana ameiboost sana, yani sio mweupe kihivi. Kuna picha huwa wanaileti pale, ni picha yake ya zamani nafikiri, enzi zake, enzi za usichana, enzi life haijakubali, alikuwa na rangi fulani hivi imekolea black, lakini sasa hivi ana shine, anameremeta kinoma noma. Sasa hapa kuna kuwaga na mambo mengi. Sometimes unakuwaga kuna rangi za umaskini, unajua kuna rangi za hali mbaya tunakuaga nazo, ukizipata hela inakuja rangi ya pesa. So hii alionayo Hamisa Mobeto sasa hivi inawezekana ni rangi ya pesa, halafu washikaji wanasema kama amejipiga kitu cha Kongo hivi, yani ameboost color. Lakini nikimtizama nashindwa kuelewa vizuri, lakini nahisi kabisa bidada hizi rangi za kawaida tu, pesa imekubali na vitu vingine kibao. So ukiachana na rangi, sasa hivi pia amekuwa na skendo kwamba huku nyuma, maeneo ya nyuma hapa ni kama ameongeza mzigo, yani si mzigo ambalo alipewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa modo kinoma. Imekuwa hivyo, anashambuliwa sana. Leo amejibu kwa vurugu tena, ameamua kuonyesha maeneo yake ya nyuma na akiuliza hivi ni kweli hiki ni kigodoro au nimeboosti? Bwana. Lakini naambia pia mtazamaji, kama unamjua vizuri Hamisa Mobeto, pia unavyomtizama kupitia Gossip Unlock, unahisi kweli hapa kuna kubusti ama kuna kigodoro? Unaruhusiwa kuniambia kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Na vipi kuhusiana na maisha ya mtu binafsi kama ataamua kubusti ama kuweka kigodoro, kwa sababu pia ni maisha yake. So tukiendelea kuulizana maswali mengi pia sidhani kama inakuwa ina make sense. Lakini Hamisa Mobeto mwenyewe amefunguka kwamba hana muda huo wala hajawahi kufikiria kuongeza hii shepu kwa maeneo ya hapa chini. Yeye ndo kazaliwa hivi, na nafikiri ukimtizama sasa hivi mwanaume yoyote mwenye akili timamu lazima akili kukae vizuri hapa, kwa sababu ni ukweli kwamba bidada ameumbika na siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa mtu bwana. So kuna ngoma yake pia ameitoa, anauliza anayemmiliki ex wake ni nani, kwa sababu bado anampigia pigia sana simu. Kwa uzuri huu Simu za maex lazima ziendelee kuwepo kwa sababu ni kweli nikimtizama mimi mwenyewe naona kabisa yaliyomo yamo. Kesho ndo ile siku pia, so make sure unakuwa karibu na chama la wana Gossip Unlock. Make sure pia una subscribe, usiache kuturn on notification kengele. And tomorrow is another beautiful day.